Wewe wewe wewe.
Mchezo lakini.
Ah, jamani. Oya,
Basi
mwache, mwache.
Niachie,
Niachie, niachie. Oya, niachie. Oya, niachie. Oya, mwache dada. Dada, niachie, niachie. Dada, utamuumiza sawa.
Anaongea kirahisi, anachukuliaje huyu?
Huyo achukuliaje huyu?
Naomba hela yangu.
Oya, mimi nitamuua huku dadeki.
Mimi ni Mabuti OG na hii ni Mabuti TV. Bana, leo nimepatwa na ugeni maeneo ya Tabata Segerea. Mwanadada huyu mnayemuona hapa amenipigia simu, amesema Mabuti, nina changamoto zangu, nahitaji unisaidie. Nimempa nafasi na amepiga simu leo siku ya tatu ndo amenipata, maana nilisafiri kidogo, nilikuwa Bagamoyo. So nimerudi na nimekutana na huyu dada, umeona. Sasa mimi na wewe mtazamaji hatujui dada yetu ana shida gani, ana changamoto gani. Kwa hiyo baki hapa hapa mwanzo mpaka mwisho ili tujue dada yetu ana shida gani na tunamsaidiaje. So sio mimi tu wa kuweza kuisaidia changamoto za watu, lakini hata wewe mtazamaji ukiona dada yangu ana changamoto fulani na mimi nimeshindwa kuisolve, una uwezo wa kusaidia hata kwa comment yako. Mimi huwaga napenda kusoma comment na kujibu comment. Dada yangu karibu sana, watazamaji natamani kujua wewe ni nani, alafu elezea shida yako tuone jinsi gani nitaweza kukusaidia.
Mimi naitwa Snati. Nilizaliwa Tanzania hapa hapa, nikasoma hapa, lakini baada ya kumaliza shule, kuanza shughuli zangu, harakati harakati, nikaenda zangu Kongo. Kufika Kongo, nikawa naingia sana TikTok mtandaoni, ila baada ya kufahamiana nilisoma naye tangia utotoni. Sasa yule bro nilimuuliza kwa huko Tanzania uko wapi? Akasema yupo Tabata Kimanga, anafanya shughuli za udalali. Na mimi nikamwambia mimi nipo Kongo, ni mfanyabiashara. Nilifurahi sana kujuana naye kwa sababu nimesoma naye primary, sekondari, tukaja tukaachana hivyo baada ya mimi kupata biashara zangu na yeye akawa yupo na mitikasi yake. Lakini nilichokuwa nimegundua, niliamini kwamba yeye ni mwaminifu kwa kuwa nimesoma naye namfahamu, na vile tulivyokuwa tunawasiliana alikuwa ni mkarimu. Yaani nikawa nimejiaminisha kwake 100%. Nikaanza kumuuliza, je, wewe kwenye udalali upo kwenye upande upi, nyumba tu au na maviwanja unahusika? Akaniambia mimi kila kitu dalali, nyumba, viwanja, hapa Kimanga wote wananijua, hakuna asionijua mimi. Sasa mimi siku sita nikamwambia hivi, naomba nitafutie eneo zuri kubwa, nitakutumia pesa lakini nusu nyingine nikifika huko nitakumalizia. Akaniambia sawa sawa, usijali. Akaenda sijui wapi mwenyewe huko, akapiga picha maeneo yote sijui ya wapi na wapi, akanitumia, nikachagua mojawapo. Nikamuuliza ile eneo moja liko wapi? Akaniambia lipo hapa Kivule, sijui ni nini. Kaongea sana yani, nikasema kweli kama mnavyojua madalali wanaongea sana. Nikamwamini, nikamwambia sawa, je, inakuwa ni shilingi ngapi? Akaniambia hivi milioni 20. Mimi nikamwambia nakutumia milioni 15, hiyo milioni 5 nyingine nitakuja kumalizia nikifika Tanzania. Akaniambia sawa. Nikamtumia ile pesa na akawa ananionyeshia madokumenti yote wakati ameenda huko kwenye hayo maviwanja, kumbe sijui alikodi watu, sijui ilikuwaje, yani sielewi. Nikaona na watu, akaniambia watu ndo mwenyekiti, shahidi, sijui na nani, na mimi mwenyewe nikiwepo kwenye simu. Akaniambia wengine wanapima viwanja hawa, si unawaona? Kwa hiyo eneo lako ni hapa na kule, sijui ni nini. Akawa anaongea, nikamwambia sawa. Ikafikia stage nikawa nampigia simu, ananiambia hivi niko busy sijui nini, yani baada ya zile process zote ikabidi mimi nimpigie kwa awamu ya mwisho, nikamwambiaje kwamba namtuma mdogo wangu aje achukue hizo document umkabidhi. Akasema sawa. Mdogo wangu kweli nikamtumia nauli na yeye, nikamwambia hivi nenda Dar es Salaam, ukifika pale Ubungo kuna mtu atakufuata. Anaishi Kimanga huyo mtu. Akaniambia sawa. Kweli kafika hadi naniliu Ubungo, nikaanza kumuuliza umefika yeye?
Basi msubiri huyo mtu anakuja kukunini kukufuata. Nampigia simu yule rafiki yangu nilikuwa nimesoma naye ambaye ndio huyo dalali, akaanza kusema mdogo wako sijui Miayusho, nimefika pale hayupo, nimeondoka. Na mimi wakati huo nampigia mdogo wangu, mdogo wangu ananiambia mimi niko hapa, hakuna mtu yoyote alokuja kunifuata, labda kanini kanifananisha au kaenda kumpokea mtu mwingine. Mimi nikamwambia sawa, ngoja basi nijaribu tena kumpigia. Yaani hivyo kawa yani sababu nyingi anatoa, mara niko busy, mara mdogo wako msumbufu, mara sijui nini. Da.
Pole sana, mimi nimekusikiliza mwanzo mpaka mwisho, lakini watazamaji nadhani na nyinyi mmesikia alichokizungumza dada yetu hapa. Siwezi nikarudia, na kwa jinsi alivyozungumza, amezungumza kwa uchungu sana, kwa maumivu makali sana, kwa sababu piga hesabu, mtu anafanya kazi Kongo, umeona yeye ni Mtanzania, katoka Tanzania kaenda kwa aso juu huko, alafu mtoto wa kike, huwezi kujua kule mtu anapitia changamoto gani, huwezi kujua mtu pesa anazipata kwa njia gani. Wewe unachukua pesa zake, unamdhulumu dada wa watu, unamwambia nimenunua kiwanja, kwa mwisho wa siku umemtapeli, unajifanya wewe dalali. Alafu unashindwa kujua kabisa kama huyo mtu ni mtu ambaye umesoma naye kakuamini wewe mpaka akakupa hiyo pesa umtafutie kiwanja. Jamani, kwa nini tunafanya hivyo ndugu zanguni? Sasa dada yangu, kwa hivi tunavyozungumza, yes anajua kama uko Tanzania umerudi.
Yaani kwanza mpaka mimi kufika hapa yeye hajui,
Pole dadangu, pole sana, usilie.
kwa sababu nilikuwa yani nahisi kama vile kuvurugwa, nikaacha kufanya kila kitu, nikaomba kwanza nirudi huku Tanzania. Nimerudi na katika kufuatilia nikaamini wewe ni mtu wa media Mabuti. Kwa hiyo nikaona nije kwako unisaidie jambo moja, maana huyu mtu huenda mimi sitoweza kumpata tena bila wewe. Kwa hiyo mimi nimeamini wewe unaweza ukanisaidia hapa kumpigia au kumpata kwa namna yoyote tu. Yaani mimi nikimpata hata leo nitafurahi, kwa sababu nataka uhakika vitu vyangu viko wapi na document anikabidhi. Mdogo wangu mwenyewe bado kalala huko na niliumbezi. Alikuwa na siku sijui ngapi amekaa huko, mimi na kazi ya kumtumia hela za guest alale, guest atafute magesti alale. Siamini, yani siamini kabisa alichonifanyia. Na hapa kwenyewe tukimpigia simu anasema yuko busy. Mdogo wangu akimpigia simu anamkatia kabisa yani.
Wewe toka umerudi Tanzania umejaribu kumpigia?
Nimempigia sana, nimempigia lakini hapatikani. Mara saa ingine nikimpigia anakuwa ananijibu yani ovyo, niko busy, samahani nitakupigia sana. Na mimi nashikwa na wasiwasi kama binadamu. Uzuri kule Kongo tulikuwa tunawasiliana kwa njia ya WhatsApp, video call peke yake. Kwa yani baada ya kunini kuwasiliana kule, nilipofika huku na laini nyingine ila
Ulisajili line nyingine baada ya kufika huko?
na laini ambazo sizitumiagi nikiwa Kongo. Kwa hiyo nimefika huku nimempigia kwenye laini moja ambayo ni ya Tanzania, nimempigia, alivyogundua ni mimi kwanza akazima simu. Nilipompigia mara ya pili akaniambia hivi niko busy sijui ni nini. Kwa hiyo kitu kama hicho kinaniumiza sana.
Sawa, mimi nimekuelewa. Na kwenye hili kuna ndugu yako yoyote analitambua, labda mama yako, baba yako, kaka yako, yani ulishawahi kumshirikisha kwenye hili zaidi ya huyo mdogo wako ambaye alikuja Dar es Salaam kwa ajili ya kuchukua hizo document na kutambua kama kweli bwana mkubwa kanunua kiwanja? Zaidi ya huyo mdogo wako, kuna mtu mwingine yoyote ulimshirikisha kabla ya kununua kiwanja?
Niliwashirikisha wazazi wangu, lakini ndo hawaishi huku Kimanga, wanaishi mkoani.
Yaani haishi Dar es Salaam.
Wanaishi mkoani kabisa. Kwa hiyo yani ikawa ni ngumu sana kumfuatilia huyu jamaa. Lakini ndio maana nikatumia njia ya busara nimchukue mdogo wangu kule aje achukue hizi document, lakini naona mambo yanazidi kwenda ovyo ovyo, nashindwa kuelewa yani. Mabuti wewe ndo kila kitu kwa sasa hivi ninachoamini mimi utanisaidia. Nimeona kwenye media yako unasaidia watu wengi sana, kwa sababu mimi mwenyewe ni mpambanaji na familia na mimi ndo kichwa ese, yani hata hivyo vitu nafanya kwa ajili ya familia yangu, lakini sasa mtu anakuja anataka kunidhulumu sijui. Mungu wangu, naomba tu nisaidie, tufanye njia yoyote, hata kesho tumpate, kesho tumpate tu huyo mtu.
Sawa. Kwa hiyo unataka tumpate, upate pesa yako, Kama hajanunua kiwanja au kama amenunua basi ukabidhi document kwa kione kiwanja na maisha mengine yaendelee, si ndio?
Ndio.
Sawa, mimi nimekuelewa. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mimi napambana kadri ya uwezo wangu. Ama tutapofanikiwa kumpata basi naamini kila kitu tutafanikiwa, tutajua mbivu na mbichi baada ya wewe kupatikana. Sawa dadangu, eh? Sasa hapa kama kuna uwezekano, kwa sababu mimi simu yangu inatumika pale kwenye kushutia, sina simu nyingine, ile simu nyingine haina chaji. Umeona? Kwa hiyo kama kuna uwezekano, si tufanyaje hapa? Si tumazime mtu simu atupigie, maka simu yangu nyingine haina chaji.
Yaani hapa uzuri nina laini ambazo yeye hana namba yangu. Kwa hiyo ngoja nijaribu kumpigia kwenye hii namba ambayo sijawahi kumpigia na ngoja nijaribu kumpigia.
Sasa kuna namba umeniambia kwamba ulimpigia hiyo namba ambayo haijui, au kuna laini nyingine tofauti na hiyo?
Eh, kuna laini tofauti.
Sawa, hapa itakuwa vizuri. Ni jambo tu la kuomba Mungu apatikane, apokee simu tuzungumze naye. Sawa dadangu, eh?
Unaongea naye wewe, si ndio?
Mimi nitaongea naye. Tunaweka laudi. Anaitwa nani amesema? Anaitwa nani? Sema Sam.
Ah,
Anaitwa nani?
anaitwa Sam.
Sam.
Halo.
Hello.
Vipi?
Ah, safi, niambie dalali Sam, dalali Sam.
Oa, kama kaa mzee, nakuaje?
Da, amani kabisa bwana, samahani bwana ndugu yangu bwana.
Bila samahani kaka, nielekeze vipi hapo?
Ah.
Una mchongo nini?
Sema nini bwana, mimi naitwa nanili hapa, naitwa Johnson.
Ndio.
Johnson Makambo, nipo Tabata Segerea hapa. Nimeingia TikTok nimekuta umeposti mambo ya kiwanja nini na nini, nikaamini kabisa kama wewe dalali, afu upo karibu na mimi, upo Kimawesi, upo Kimanga hapo.
Ah, mimi nipo Kimanga tena, usiwaze, vyumba vipo, majengo yapo, yani wewe tu hata magari yapo, na sasa hivi nina mfumo mpya huo. Unaitwa Katelelo, noma huo. Yaani hivyo vyumba vinakuwa na self, pembeni kuna choo, huku kuna yani wewe mwenyewe utafurahi. Saa ngapi hapo nije nikufuate tuondoke?
Ah, sikia, mimi sitaki nyumba wala kiwanja. Mimi mwanangu kuna pikipiki naiuza pikipiki yangu.
Ah, Jombo.
Jombo naliuza mwanangu yani.
Uko wapi? Uko wapi umesema?
Tabata Segerea hapa. Pikipiki bado mpya tu kinanda, wanasema na majanga majanga yangu ametokea hivi. Kwa ungekuwa vyema ungekuja hapa ungeicheki afu ungenitajia ungenisaidia kumtafuta mtu tu niuze tu kwa sababu siko sawa.
Haina shida, usiwaze kabisa. Na kuna mwanangu alikuwa anataka pikipiki muda si mrefu hapa. Kwa hiyo dakika chache tu hapo mimi nafika hapo. Nitumie location, nitumie location.
Na kutumia location mzee wangu. Lakini pikipiki aina ya boxer namba E.
Ah, namba hii vipi? Domo la mamba au kawaida hizi?
Hiyo pikipiki ya kawaida tu.
Ah, basi haina shida hapo.
Hapo wana noma ndugu yangu, na kutumia location hiyo.
Hapo hapo, usijali kaka.
Ah. Umesikia dadangu? Huyu anakuja. Sasa umesikia dadangu? Hapa kuna changamoto hapa, tukimtafuta huku tukimtumia huko WhatsApp na nili location atajua na namba yako sana anajua ya WhatsApp.
Anajua.
Kwa hiyo sasa hapa tunachokifanya hapa, namba ndio hii. Tunachokifanya hapa, nampigia namwambia kwamba ngoja. Aba ndugu yangu wewe.
Mr. Johnson.
Ah, bwana mimi kidogo hapa nimechanganyikiwa kidogo. Mimi MB nimekosa hapa. Ila nilikuwa naomba nili wewe uje tu kwa kuelekeza kwenye tukutane kuna baa moja inaitwa Nyika Pub, Nyika Pub. Si unaijua?
Ah, nahisi kama itakuwa naijua hiyo, ila jina hilo haraka haraka. Sio hiyo sisi wa madalali tena wazee wa ruti nyingi. Ila haina shida ndugu yangu, mimi dakika kadhaa tu nafika hapo. Nikifika hapo basi haina haja ya kukupigia simu, nitaulizia tu.
Ah, poa.
Jikabaa, haina shida.
Ah, poa. Basi tukutane hapa baba hapa Nyika Pub, utanikuta humu ndani. Kuulizia tu Nyika Pub atakuonyesha nikuta hapa. Nimevaa shati jeusi na track nyeusi na kofia nyekundu.
Ah, usijali kabisa ndugu yangu, mimi nafika hapo. Hakikisha chombo ipo hapo.
Uhakika,
Maana mimi biashara za kona kona siwezagi bwana. Mimi nimenyooka, kwa hiyo naomba unyooke ndugu yangu.
Haya noma.
Nikifika hapo mzigo uwe mezani, tufanye biashara tumalize, nikafanye mambo yangu.
Haina noma mwanangu. Mimi ukipata mteja tu muda wote maana jombo mimi nasikia sababu mimi na shida zangu.
Haina shida hiyo kaka, nakuja hapo kucheki hapo.
Ah, poa poa. Sasa umesikia dadangu? Huyu anakuja, shika simu. Angu nibaki naye kwa sababu ndio nitakuwa nawasiliana naye. Nilikuwa nakuomba ingia tu hapo. Toka tu hapo akaingia ndani kwenye geti hapo. Sawa? Eh?
Na kukuta hapo hapo. Kwa hiyo mimi nitamleta paka humo, utaongea naye. Sawa dadangu?
Haya.
Ah, sawa. Pole sana. Kameramani hapa tunamsubiria jamaa aje ili tuweze kumaliza jambo letu. Tayari likashapatikana, maisha mengine yataendelea. Tunataka tuikomeshe tabia hii ya utapeli, madalali ambao mnajifanyia matapeli. Watu wanapambana huko Kongo, mwisho wa siku mnamwibia dada wa watu, mnapata tumenunua kiwanja, mwisho wa siku. Sasa hivi tabia hii nataka niikomeshe kuanzia leo. Kata kameramani wakati tunamsubiria. Ndugu watazamaji, kwa heshima yenu naomba muisubscribe, mulike, mcomment, mshare channel yangu ya Mabuti TV na Mabuti Media. Bwana vipi ndugu yangu?
Vipi bwana?
Kama kaa.
Ndio wewe nini mjongo wako?
Nyama ndo mimi mwanangu. Ndo mimi mwanangu yule nataka mazingira, si unajua.
Ah, sahihi kabisa.
Njoo huku, njoo huku.
Haina shida, haina shida.
Jombo lipo huku mwanangu.
Vipi jombo, ndio hii nini?
Ah, sio hiyo.
Ah.
Sio iko ndani mzee.
Hii yenyewe kama unaisukuma hii yenyewe poa hii.
Au sio?
Mbona vimaiki tena makamera yani, mbona sikuelewi blaza?
Ah, sasa unajua ndugu yangu sasa hivi mambo kamera njoo kamera.
Biashara gani hizo tunataka tuleteane ndugu yangu eh?
Njoo, shida nini unajua?
Eh.
Yaani hapa tunakwenda na nanili sawa eh? Tunachokifanya hapa ni kwamba sasa hivi sio kama zamani. Sawa sasa hivi tunatumia sasa hivi uaminifu.
Sawa sawa, sawa sawa.
Tunatumia uaminifu ili mwisho wa siku au sio bwana, mambo yasije yakawa mengi, mambo ya kwenda kwa mwenyekiti sio kwa hao yanakuja baadaye. Ila tunachokirekodi hapa ni ushahidi wa awali. Sawa, kwamba nimekabidhi pikipiki yangu na kwenda kuiuza, unanitafutia mteja, ukipata mteja maisha mengine yaendelee. Sio vizuri eh? Tusogee tu hapa, tusogee tu hapa.
Oh. Basi haina shida blaza.
Wewe njoo.
Muhimu tu biashara zako ziwe zimenyoka kwa sababu mimi sinaga zile kona kona, mimi sinaga hizo. Kwa hiyo hakikisha hiyo mipango yako iwe sawa.
Kameramani nenda kule, nenda kule, sogea nyuma, sogea nyuma kameramani. Rudi nyuma kameramani, rudi kwa kule kama nenda kwenye kopo kule.
Ehe. Ili kama hizi kamera zako sio tukapostiana bwana baadaye.
Hapo hapo. Ah, usiogope ndugu yangu, usiogope.
Eh.
Sio kwa ubaya. Umeona, usipige sana wide kameramani, sogea hivi kidogo kwa mbele hapa. Ehe, hapo hapo tuwe safi kabisa. Ehe, kwa hiyo ndugu yangu nisikilize, mimi nilichokuitia sio pikipiki. Samahani lakini kama atakuwa nimekukwaza. Mimi siuzi pikipiki na sina pikipiki ya kuuza. Sio vizuri eh?
Eh.
Ehe, lakini nilichokuitia ndugu yangu, nadhani huyu ndo alikuwa anakuita sio mimi.